Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qalat Khawlatu ya Rasul Allah fa in lam yadhhab ad-damu qala yakfiki al-ma'u wa la yadhurruki atharuhu. Akhrajahu Tirmidhi wa sanaduhu dha'if. Imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiradhi, amesema kwamba amesema Khawla, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, fa in lam yadhhabi damu, kama haitoondoka damu, nimeosha lakini damu haiondoki ilipoingia ile ya hedhi, kana kwamba uliza nifanyeje sasa na damu ile kuondoka, niikate nguo? Qala, mtume akamwambia, yakfiki mau, yanakutosha wewe maji, yanakutosheleza maji, madamu ushaosha vizuri yanatosheleza maji kwako wewe. Wala yadhuruki atharuhu, wala athari yake, rangi yake iliyobakia haikudhuru wewe, haina madhara madamu umejitahidi, umeosha, umesugua, umesugua, lakini haiondoki. Wala yadhuru atharuki. Hadithi hii ameitoa Imamu Tirmidhi na sanadi yake hadithi hii ni dhaifu katika sanad. Tumeelewana? Wanasema hadha alhadithu akhrajahu aidha al-Baihaqi wa sababu dha'fihi anna fihi Ibn Luhay'a, kwa sababu ya udhaifu wake kuna bwana mmoja anaitwa Ibn Luhay'a wa huwa dhaifu. Huyu ni mtu ambaye ni dhaifu kutokana aliyokuwa nayo katika ila, katika upokezi. Wa idha thabata anna hadha alhadith dha'if fa innahu la yakunu mahalla liifadati alahkam. Hadithi ikiwa ni dhaifu basi haina sababu wala nguvu ya kuitolea faida za hukumu. Wallahu a'lam. Lakini hadithi zilizopita pamoja na maana ya hadithi hii pamoja na udhaifu kwamba itakapooshwa nguo iliyoingia damu ya hedhi au iliyoingia najisi ya aina yoyote, basi muoshaji ajitahidi zile auswafu thalatha linajasa antazul, zote ziondoke ikiwezekana. Kama ikiwa ni uzito kuondoka kwake, hiyo rangi yake haitodhuru, harufu yake haitodhuru, madamu amejitahidi kuosha kadiri ya uwezo wake. Tumuombe Allah tabarak wa taala atuwafikishe katika yale ambayo tumefundishana katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.